Basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasha, kwa kuwa mimi nami ni Muisrael mmoja wa wazao wa Ibrahim, mtu wa kabila ya Benjamin. Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliwajua tokea awali. Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi alivyowashtaki wa Israel mbele za Mungu? Bwana amewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako. Nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena. Au hapo neema isingekuwa neema, imekuwaje basi? Kitu kile ambacho Israel alikuwa kikitafuta hakukipata. Lakini wale waliochaguliwa walikipata. Na wengine walitiwa uzito kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi, macho hata wasione na masikio hata wasisikie. Hata siku hii ya leo. Na Daudi asema, meza yao na iwe tanzi na mtego, na kitu cha kuwakwaza na malipo kwao. Macho yao yatiwe giza ili wasione, ukawainamishe mgongo wao siku zote. Basi nasema, je, wamejikwaa hata waanguke kabisa? Hasha, lakini kwa kosa lao wokovu umewafikiria mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu. Basi ikiwa kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu na upungufu wao umekuwa utajiri wa mataifa, je, si zaidi sana utimilifu wao? Lakini nasema na ninyi mlio watu wa mataifa, basi kwa kadri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma iliyo yangu, nipate kuwatia wivu walio damu moja na mimi na kuwaokoa baadhi yao, maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa? Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Lakini wapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake. Usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuaye shina, bali ni shina alichukualo wewe. Basi utasema matawi yale yaliyokatwa kusudi ili nipandikizwe mimi. Vema, yalikatwa kwa kutokuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako, usijivune, bali uogope. Kwa maana ikiwa Mungu hakuiachia matawi ya asili wala hata kuachia wewe. Tazama, basi wema na ukali wa Mungu kwa wale walioanguka. Ukali bali kwako wewe wema wa Mungu, ukikaa katika wema huo, kama sivyo wewe nawe utakatiliwa mbali. Na hao pia wasipokaa katika kutokuamini kwao watapandikizwa, kwa kuwa Mungu aweza kuwapandikiza tena. Kwa maana ikiwa wewe ulikatwa ukatolewa katika mzeituni, ulio mzeituni mwitu kwa asili yake, kisha ukapandikizwa kinyume cha asili katika mzeituni ulio mwema, si zaidi sana wale walio wa asili kuweza kupandikizwa katika mzeituni wao wenyewe? Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israel, mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Hivyo Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasi yake. Na hili ndilo agano langu nao nitakapoondolea dhambi zao. Basi kwa habari ya injili wamekuwa adui kwa ajili yenu, bali kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Kwa maana kama ninyi zamani mlivyomwasi Mungu, lakini sasa mmepata rehani kwa kuasi kwao. Kadhalika na hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu wao nao wapate rehema. Maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi ili warehemu wote. Jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki.
Wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza naye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake. Tena vinarejea kwake, utukufu una yeye milele. Amen.